Habari za wakati huu?
Salama.
Poleni sana, najua mmenisubiri muda mwingi sana, poleni.
Asante, pole na wewe mzee.
Ah, bila pole.
Habari ya majukumu, mahangaiko ya dunia.
Ah, salama tu. Habari ya nzuri tu.
Karibuni sana, karibuni sana.
Ah, tushakaribia.
Asante, asante.
Samahani, ratiba kidogo zilikuwa nyingi na zimenibana, lakini pia nashukuru nimeweza kufika salama na poleni mno, narudia tena poleni mno kwa kuwaweka.
Ndio, ndio, ndio,
Ndio, ndio. Sasa Mr. Doni, tunashukuru sana kwa kuweza kutupokea, lakini vile vile kitu ambacho kimetuleta sana kuja kuonana na wewe bwana, tunataka tuweze kujua ujio mkubwa sana kuhusiana na hiki chama cha Freemason.
Ndio, ndio, ndio.
Tunasikia habari nyingi sana, lakini tukasema hapana, kwa kuwa wahusika wapo, tutaweza kutembelea mpaka nyumbani kwao tuweze kuona watatupokea vipi na watatueleza ukweli gani kuhusiana na chama cha Freemason. Wengi sana tunajiuliza na tunashindwa kuweza kupata majibu.
Ni kweli swali hilo nilikuwa nikiulizwa na watu wengi sana mara kwa mara, ila kikubwa leo nipo na nitaeleza vitu vingi na utajua tu chama kinapatikana wapi, sababu ya kupatikana, kwa nini kipo. Nafikiri leo ni siku pekee ambayo tunaweza tukayajua haya na tutayajua tu. Nafikiri swali lingine unalo?
Maswali yapo mengi sana na tupo na waandishi wenzangu hapa, na zadi kila mmoja ana maswali yake ya kuweza kukuuliza aweze kujiridhisha kuhusiana na hiki chama cha Freemason.
Ndio.
Lakini vile vile tunataka tuweze kujua, na tumepata tetesi nyingi, taarifa mbalimbali kuwa bwana Mr. Doni la mtaa ni mtu wa kuvimba, kila siku anabadilisha magari, ana majengo mikali, manyumba makali. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kwako tuweze kujiuliza bwana, hizi pesa zinapatikana vipi, na vijana wengi tukitaka kuweza kupata njia, hasa kwa sisi waandishi, hata watazamaji wenyewe wakiweza kupata njia jinsi ya kuweza kujiunga katika chama chetu, chama chako unaweza kutukaribisha vipi?
Chama kinampokea mtu yoyote ambaye ana utayari. Chama kinampokea mtu ambaye ana utayari.
Ndio,
Utayari naozungumza ni utayari wa moyoni.
ndio.
Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana kwa yule aliyeamua awe na moyo mgumu, kafanya maamuzi sawa sawa. Chama kinaweza kumpokea. Chama hakibagui, hususan kimekuja kwa ajili ya maskini. Na nafikiri katika watu ambao wanapewa kipaumbele, japokuwa anapokelewa kila mtu, kuna yule anayetaka kuendeleza mtaji, kuanzisha mtaji, wote wanapokelewa. Chama hakibagui mtu, yani hakichagui sura, kabila wala rangi. Hilo nirudie tena, hakichagui sura, kabila, jinsia wala rangi. Chama kinampokea kila mtu.
Okay, tunashukuru sana, lakini vile vile tunaweza kuuliza kuhusiana na Freemason. Mimi kwa mimi binafsi labda naweza nikajiuliza ni nini maana ya Freemason? Nataka nijue ndipo niweze kujiunga katika hiki chama chetu.
Freemason ni muunganiko au ni mkusanyiko wa matajiri duniani. Lakini lengo kubwa ya Freemason, lengo kubwa ni kuungana watu wenye pesa. Pesa ni kizazi, yaani pesa si noti ulionayo au ulizonazo benki.
Ndio, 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 ndio,
Pesa ni kizazi. Kizazi inazungumzia moyo.
ndio.
Moyo ndio unajenga ganda ambalo ni nyama ya mwili. Mwisho wa siku unakuja kuwa mkubwa, lakini moyo wako ule ndio unakuja kuamua. Na ndio maana tunasema pesa inaanzia moyoni. Yaani mafanikio ya utajiri unaanzia moyoni. Ukishakuwa una roho ya mafanikio au una roho ya utajiri, uwaga inaanza moyoni.
Na tunasikia vingi sana kuwa endapo unataka kuweza kuingia katika chama cha Freemason kuna mauaji unatakiwa uyafanye, yani utoe kafara za kumwaga damu, kufanya nini. Hicho wengi kinaweza kuwa kinawaogopesha huko.
Ni kweli kwamba pesa, wanachoamini watu kwamba ili upate pesa ni lazima ufanye kafara. Kafara tunafanya, lakini si kafara ambavyo inaelezewa huko vijiweni au mtaani. Kafara inafanyika lakini sio kwa njia hizo. Alafu kumbuka nyinyi ni waandishi wa habari, siwezi kueleza mambo yote hapa kuhusiana na kafara.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna vitu vingine itabidi watu wanifate personal ndipo niweze kuelezea kwamba namna gani kafara zinafanyika na zinatolewa kwa mfumo gani, mtiririko gani na kwa nini zipo kafara.
ndio, ndio. Ndio,
ndio.
Siwezi kuelezea hapa kila kitu, lakini baadhi ya mambo naweza nikaelezea. Unajua hichi chama ni chama cha maficho. Leo imefika wakati nakuja kuongea na nyie hapa. Kwanza ni kwa sababu nimeheshimu na dunia yenyewe inawapa nafasi waandishi wa habari. Maneno mengi mliosikia ajili yangu mimi ndio maana mmefika hapa. Na mimi
Kwa hiyo mimi nikihitaji kama kujiunga na kupataje huko?
Au tunaenda baadaye tunapomaliza hii place naweza nikapata namba yako?
Kuna namna ndatoa namna ya mawasiliano, kuna namna ndafanya au nitaruhusu mawasiliano tu yawepo, lakini nizungumze na watu ambao wapo tayari, yaani watu wenye utayari.
Ni kweli, lakini tumepata tabu sana kuweza kukupata Mr. Doni la mtaa.
Mtu yoyote yule anayetaka kuzungumza na mimi, hebu ndaacha tu mawasiliano hapo moja kwa moja ili aweze kuwasiliana, lakini napenda sana wasiliana na mimi kupitia video call, kwa sababu kuna watu wengi wanatumia jina langu na taarifa nyingi zinaenda za tofauti ambazo si sawa. Vijana ni wengi sasa hivi ambao wanapenda kutumia jina langu. Sasa hicho kitu huwa sipendezwi nacho na sipendagi kusema na sitakagi kukosana na watu, kwa sababu moyo wangu mimi haupo hivyo. Yaani sina utayari wa kugombana na mtu kisa kugombania majina, hicho kitu sipo tayari. Kwa hiyo sipendi majina yatumike. Mwingine?
Lakini pia Mr. Doni, mimi nilikuwa na swali.
Ndio. Ndio.
Kuna malalamiko mengi sana tumeyapata kutokana na watu ambao wanataka kujiunga na hiki chama. Wamedai kwamba wengi walikuwa na nia ya dhati ya kujiunga, lakini walikuwa wakitapeliwa. Je, unaweza ukatupa ufafanuzi juu ya hili jambo au utuambie vigezo ni vipi haswa ambavyo mnaviangalia wakati mtu anataka ajiunge na hiki chama?
Vigezo vya kujiunga na hichi chama, kwanza kabisa ni utayari wa wewe. Sisi chama chetu kipo tayari kumpokea kila mtu, lakini kwanza kabisa ni utayari wa wewe. Ukishakuwa tayari wewe unahitaji kuwa mwanachama, sisi tutakupa taratibu za kwetu, zile utakuwa mwanachama.
Ndiyo, ndiyo,
Nimerudi, narudia tena, nimesisitiza, mtu yoyote anayehitaji kujiunga ni vema nikatoa mawasiliano ili awasiliane na mimi moja kwa moja, na ikiwezekana awasiliane video call.
ndiyo, ndiyo. Na pengine yani nahitaji kujua vigezo haswa vikuu, mtu awe yupoje, awe ana umri mkubwa, awe ana umri mdogo, awe wa kike, wa kiume, je, mlemavu? Yani kwa upande wa chama nilikuwa nahitaji kujua haswa mnawapokea watu wa namna gani? Je, kama ni mzee wa miaka 70 au 80?
Hilo swali hilo nilishajibu, nilishasema, aliuliza mwandishi mwenzio aliyotoka, nilishasema sichagui rika, dini, kabila wala rangi wala jinsia wala kabila.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri ningeulizwa swali kama kuna swali jingine.
Mimi nilikuwa na swali kidogo. Nimeweza kuona toka nimefika hapa kidogo nilikuwa nachunguza, sijui kama wenzangu walikuwa wanachunguza. Nimeona umevaa pete ambazo zina nembo sawa na nembo ambayo ipo katika t-shirt yako pamoja na kofia. Je, pete hizo zinamaanisha nini na je, na hiyo nembo ndo nembo ya chama au ni inamaanisha nini kiufupi labda unaweza kunielekeza?
Hizi ni logo ambazo tunapenda kuzitumia sisi hapa kama utambulisho wa wanachama, lakini pia hizi logo watu natakiwa wafahamu hazipatikani kirahisi kama ambavyo mnadhani nyie, kwa sababu hii ni logo, mtanisamee ndugu zangu wa Masai, hii logo haipatikani kwenye maduka au kwa Masai. Hii ni logo ambayo kidogo kuipata ni ina prosesi zake, ndipo utaweza kuipata kwa sababu inapatikana hekaluni au mahali patakatifu, si wanapenda kupaita. Kwa hiyo ili uweze kupafikia lazima kuwe kuna mtu nyuma kukusindikiza, ndipo aweze kukufikishia pete kama hizi au logo kama hizi.
Je,
Mtu anayezivaa tunapenda awe tayari ni mmoja wetu, sio kuvaa tu barabarani, mtaani, hujui unachomaanisha, kwa nini umezivaa. Mimi naweza kukuelezea kwa nini nimezivaa na nimezivaa kwa sababu gani.
na mimi nilikuwa na swali hapo hapo. Je, kwa mfano huwa tunasikia maneno mengi huko mtaani, haswa kwa hawa madereva wanaoenda Kongo, wengine wanasema sijui wanaenda kuzichanjia zinakuwa zina nguvu, hawawezi kupata ajali. Je, kwa upande wenu hizo pete zinakuwa zinafanya kazi gani haswa? Au haturuhusiwi kujua mbele ya media?
Najibu tu kiufupi, lakini ni kwamba hizi pete zipo au zinakuja kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya mambo ambayo ni maisha ya kawaida, maisha ya kila siku. Kwa hiyo hii pete huwa nikishakabidhiwa mimi mahali nitakapoenda kuichukua au siku wakati nakabidhiwa, haiwezi kupita mahala popote.
Ndio,
Kwa mfano unachukua pete siku kwa Masai, unaanza kuhangaika tena kupeleka kwa waganga ili uweze kujizindika na uwe safi.
ndio, ndio, ndio.
Hii pete haina mambo hayo, ukishakabidhiwa umemaliza.
Maanake huwa zina nguvu ya ziada.
Zina nguvu ya ziada, lakini pia zina kinga, ukiachana tu na ulinzi au kalama ambayo utakao kuwa nimepewa au kibali cha kumiliki mali, kwa sababu kabla ya kukabidhiwa hii pete lazima upate kibali.
Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa na swali jingine hapa na kumbuka mara ya mwisho nimeonana na wewe ilikuwa ni Zanzibar na ulikuwa ukiweza kuzindua hoteli.
Ndio.
Nilikuona pale, lakini nilikuwa kwenye masuala ya michezo. Na pia nishaipata simu before kabla sijakutana na wewe kwamba unafanya sana kufuru, una magari mengi, japokuwa ulianzia kwenye udereva bodaboda. Je, kufanya kufuru hizo zina ina